Boyfriend unaishi naye?
Ah, sasa hayo.
Yaani ni swali ambalo linakuja kuhusiana na kazi. Unaishi naye au uishi naye?
Boyfriend wangu.
Eh.
Kiukweli tuseme tu kama tunaishi wote kwa sababu tunakuwa muda mwingi tuko wote. Yep.
Sasa wakati napiga story na wengine wananiambia kulikuwa kuna ule muda wa kuwa kambini na nini. Zile zilikuwaje? Ulikuwa unaombaje ruhusa zile?
Boyfriend wangu kwa kweli alikuwa ananielewa kwa sababu ndo alikuwa ni mtu ambaye ananipa moyo pia. So alikuwa ananielewa, ananiambia tena, ananiforce nenda nenda, sometimes mimi nachelewa. Director anajua. Kwani mbona hivyo? Lakini huko nyumbani ananiambia nenda. So alikuwa ananisupport sana. Yeah.
Hakuna sini ambazo umeigiza za mapenzi mapenzi mwe ndani za kumkasirisha?
Ataelewa kwa sababu ameshakuwa na mwanamke wake ambaye ni Casti, so ataelewa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wote wengi walikuwa sio watu ambao wapo kwenye uigizaji. Actually Esther kama sijakosea, Claim pia kwa wanawake nikizungumzia Jacinta, wewe lakini pia Melody hamkuwa kwenye uigizaji. Lakini ndio mmeingia kwenye uigizaji kwa mara ya kwanza. Hiyo ilikuwaje pia kwa upande wako?
Kwa upande wangu pia na yenyewe ndo nahisi imenipa nguvu sana kwa sababu tumekutana watu ambao ndo tunaanza, hatujawahi. So tukawa tunapeana moyo, tunatiana nguvu, utaweza, do it. Na kweli tumefanya. Yep.
Hongereni sana.
Thank you.
Jambo ni kubwa.
Yani sijui hata nisemeje.
Na can't wait.
Familia yangu yote inasubiri kuangalia, watu wangu wa karibu, marafiki, majirani, yani na nyinyi hapo. Yeah, tunasubiri.
Okay.
Yeah.
Spotlight.